Waangalie kabisa, wajue pesa zao zinazama, na waambiwe since enzi ya Mzee Jomo Kenyatta, baba mwanzilishi wa taifa hili, alipokuwa anakuja Western, alikuwa anatambua kuna viongozi wa Western. Na wakati alipotaka kuwa president, alienda kwa wakina Kingi Mumia kuongea na hawa wampe nafasi apate support ya Wabaluhya. Moi miaka yake yote kwa serikali akija, alikuwa anamuuliza Abraham Kiptanui, na yuko mzima, anaweza kuambia, pigia viongozi wa magharibi wa Western, nitakuwa na safari ya kwenda Western Kenya. Na mimi nataka kuambia viongozi wa kisasa, hata Kibaki juzi alipokuwa anakuja Masinde Muliro, alipokuwa anakuja Western, sisi tungelipigiwa simu na Bwana Kimemia, na Kimemia yuko mpaka sasa, atuambie wewe ni mtu wa trade union. Tumeuliza viongozi wote wa Kakamega, wa Busia, wa Bungoma, president anaenda magharibi, mufike huko mkaribishe. Mtu hawezi kuwa anakuja kuingia kwa boma la wenyewe kata nolo msatsa, kata nolo msatsa, nolo msatsa, olusatsa, ha? Noli nako kabiri. Na mimi sio mtu mdogo katika ulimwengu. Mimi ni kiongozi wa kimataifa, na ni vibaya sana mtu kusema kama iko mtu anatumia Atwoli, ha? Tunajua mtu anamtumia. Mimi nataka kuambia hao viongozi wameketi hapa na wale hawako hapa, karibu wote wengi wamepitia kwa hii mkono yangu. Niliona aibu kijana wetu, na nilikuwa nataka awe hapa, kijana wetu Moses Wetangula, kwa ajili juzi akiwa na mkutano yake ya Bomas of Kenya juzi, nilikuwa kwa airport, akanipigia simu akasema, Wefu, kama uko na kitu unilete. Nikamwambia ngojea, mtu ataleta. Mtu akampelekea. Na kila wakati, hii ni ukweli. Na Mheshimiwa Khalwale, mimi nataka kuambia, wananitukana sana, wananidharau sana. Mheshimiwa Khalwale, kama sio mimi kumlipia advocate katika petition yake, angelikuwa senator wa Kakamega. Waniheshimu. Yes. Yes. Hawa wengine ambao wako kwa Jubilee, niliwaambia msiseme kwa magazeti ya kwamba I did not consult. Nyinyi wenyewe mmeona wazee hapa, si ndio? Na nitawaput through hata hawa niliwa consult. Na sio vibaya kuwa kwa Jubilee, sio vibaya kuwa kwa ODM, sio vibaya kuwa kwa chama kingine chochote. Hiyo una exercise your democratic right, lakini heshimu maoni ya walio wengi. Mimi jana, wacha nisikie, mimi nilifanya miaka 19 katika shirika la posta na simu wakati huo, na sisi tulikuwa watu wa kwanza kwenda kufundishwa mambo ya digital. Na mimi unipe namba yako tu, nitajua wewe yuko wapi. 19 years. Na nikitaka data yako napata dakika 5. Data. Vijana wa hapa wanajua mkutano yuko hapa na ni waheshimiwa. Wanaitwa Kabrengu, wanapatiwa shilingi bilioni 3. What is milioni yule mtu hayuko hapa, mjumbe. Mjumbe yeyote hayuko hapa. Wewe ujiuliza akirudi kwa constituency yako, lukwaleshe iwe Bukhungu. Walehe.
Mbunge wa caucus ya Waluhya Mheshimiwa Bunyasi kutoka namba.
I think you can see all the witnesses. And you are also witnesses.
Sasa inakatwa. Sasa tepu hiyo inakatwa. Sasa tufungulie. Na ufunguo ndio hiyo wako nayo, si atu ule alikuwa na ufunguo ama Mheshimiwa Masinde ama Mheshimiwa Bunyasi. Wow. Wow. Mnaona? Ni vitabu na vitabu na madocument. Sasa mnifungulie, hii ni vitabu kubwa sana, mnifungulie pahali mimi kama layman, si ndio? Shinga no musakho luita. Owenya lokusoma enze ndika. Honorable Musalia Mudavadi was the most preferred by 39% of the respondents. Sikiza, by 39%, followed by Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya and Musikie and Honorable Moses Wetangula, who tied at 30% each. Kweli Musalia tumemtangaza. Na wanataka sikia, hata mmoja nilimwambia kama Mheshimiwa Moses Wetangula labda angelikuwa number 1, lakini ukimsikia unasikia kama principal wa court, sio Ford Kenya, si namna hivyo? Si mpaka uuze party. Party iko Western ambayo inauzwa sasa na ama Honorable Mluhya unaishia mashisha. Hii ni common sense. So tunataka anybody, mimi nawaomba na naomba Musalia afikie Moses ni mtoto wetu, afikie Cyrus ni mtoto wetu, waketi chini. Na wanasiasa hawatakuwa na yeye, watakuwa irrelevant. Na nitasoma katika declaration. Nitakuja na declaration.
Asante sana.